Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Basi naomba tumpe Mungu sifa na shukrani kwa Jumapili ya leo ya 13 ya mwaka A wa Kanisa. Wapendwa sana familia ya Mungu, katika somo la Injili ambayo tumesikiliza, Mungu amezungumza nasi kupitia neno hili, Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 37 hadi 42. Basi sehemu ya kwanza ya Injili hii ni maagizo, ni maelekezo ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa mitume wake, kama tulivyosikia akiwaelekeza mambo kadha wa kadha, na mojawapo ya jambo ambalo amewaambia, basi amesema, amewaambia na anatuambia pia sisi kwamba apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi anistahili. Yesu hamaanishi kwamba tuwachukie wazazi wetu, tuwachukie watoto wetu na kadhalika, hamaanishi hicho, bali anachomaanisha ni kwamba tunapaswa kumpa nafasi ya kwanza, tunapaswa kumpenda yeye kuliko yeyote na kuliko chochote. Kumbe hilo agizo analowaambia pia anatuambia mimi na wewe, basi tumpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu, katika wajibu wetu, katika majukumu, kila mmoja katika wito na nafasi yake. Mwambie jirani yako, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Lakini pia jambo lingine pia amewaambia pia katika wajibu ambao amewapa wa kuihubiri Injili, basi watakutana pia na mateso mbalimbali kwa ajili ya Kristo, na akawaagiza basi wanapaswa pia basi kuyavumilia, waendelee kumtumaini na kumtegemea yeye, na wala wasikate tamaa, kwani yeye ndiye aliyewapa majukumu hayo. Wakutana na gumu lolote wasife moyo, wamtumaini na kumtegemea Mwenyezi Mungu, watabarikiwa sana. Kumbe ujumbe huo pia anatuambia pia sisi na mimi na wewe tulioko hapa, kila mmoja wetu katika nafasi ya wito wake, katika majukumu yake, basi mateso magumu mbalimbali ni sehemu ya maisha yetu. Basi kinachotakiwa kama ambavyo alivyoagiza, alivyoelekeza, alivyowatia moyo, anatuambia pia na sisi basi tusife moyo, basi tuyapokee kwa uvumilivu, bila manung'uniko na bila kukata tamaa. Na ndio maana hata kituo cha pili cha njia ya msalaba, Yesu anapokea msalaba, na tunasali pia, Yesu, na sisi pia tuna misalaba mbalimbali, na tunataja pale mambo mbalimbali, magonjwa na kadhalika. Kumbe na sisi pia basi tunaalikwa, nasi pia tunapokutana na magumu mbalimbali, tunapokutana misalaba mbalimbali katika maisha yetu, basi tupokee kwa moyo, kwa imani, tuvumilie, tumtegemee na kumtumaini Mwenyezi Mungu, naye atatuvusha, kwani yeye ndiye kila kitu katika maisha yetu. Tusikate tamaa. Lakini pia wapendwa familia ya Mungu, sehemu ya pili ya Injili hii, basi Yesu pia anaendelea pia kutuambia pia sisi sote, inatuhusu pia sisi wote kwa namna pekee. Amesema basi awapokee ninyi anipokea mimi, naye anipokee mimi ampokee aliyenituma. Kumbe kwa kifupi, Yesu anatufundisha, anatuelekeza mimi na wewe tulioko hapa. Basi kuna wale wajumbe halali wa neno lake, wale watumishi wake, manabii ambao basi anawatuma kwetu, kuanzia ni Baba Mtakatifu, ni maaskofu wetu, mapade, mashemasi, mafrateri, watawa, makatekista, lakini pia viongozi wetu pia katika ngazi ya jumuiya, jumuiya mtaa, lakini pia mashirika na vyama vya kitume, wale viongozi wetu katika ngazi hizo kwenye kanisa lake. Basi anatualika kwamba basi wanapokuja, Mungu anapowatuma kwetu kutuletea ujumbe wake, basi tuwapokee, tuwasikilize na tutii kile ambacho Mungu anachotuelekeza, anachotuonya, anachotuambia kupitia wao. Tukifanya hivyo, basi tukiwapokea vizuri na tukatii, basi tutakuwa tumempokea Kristo, kwani ndiye aliyewatuma katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hilo tunaalikwa pia tulizingatie, na sio tu basi katika ngazi niliowataja kuanzia Baba Mtakatifu, Wengine pia ambao Mungu anawatuma kwetu, inaweza ikawa ni mzazi wako, mlezi wako, inaweza ikawa pia mwanajumuiya mwenzako, au yeyote basi mwenye nia njema, anapokuja akakwambia jambo fulani ambalo ni la kweli mbele ya Mungu, basi unapaswa kumpokea, kulisikiliza na kulifanyia kazi na sio kukaidi au kwenda kinyume chake. Lakini pia kwa upande mwingine pia Yesu ameendelea pia kusema jambo lingine pia hapo kwamba hao watu ambao basi wajumbe wa neno lake, watumishi wake halali anaowatuma kwetu, basi amesema pamoja na kwamba kuwapokea, kuwasikiliza na kutii kile ambacho Mungu anachotuambia halali na cha kweli mbele yake, basi jambo la pili ametukumbusha pia kuhusiana na hao kwamba tunapaswa kuwa wakarimu kwao, tuwape kikombe cha maji kama tulivyosikia akisema, tuwape kikombe cha maji, tuwe wakarimu kwao. Na ndio maana basi somo hili ukiangalia Yesu alichokisema ndicho ambacho pia kimefanyika katika somo la kwanza. Na ndio maana basi pale mwanzo wa adhimisho la Misa Takatifu niliwalika nikasema kwamba Yesu anatukumbusha pia basi juu ya ukarimu. Ukarimu unalipa. Mwambie jirani yako, ukarimu unalipa. Yesu amesema hilo, tuwe wakarimu kwao, na tunapokuwa wakarimu basi tunapata nini? Thawabu, tunapata baraka na neema. Na ndio maana basi kwenye somo hili la kwanza tumesikia habari ya huyu mwanamke Mshunemi. Huyu mwanamke Mshunemi basi kwa kweli alikuwa ni mtu mwenye cheo lakini tumesikia namna ambavyo alivyokuwa mkarimu kwa nabii Elisha. Alikuwa mkarimu kwa nabii Elisha na alimtendea mambo mawili. Ukarimu wake wa kwanza, alimpa chakula kama tulivyosikia, lakini pia ukarimu wa pili, basi alishirikishana mume wake, basi wakamjengea nyumba kama tulivyosikia, wakamjengea chumba, wakaweka huko meza, wakaweka kitanda, wakaweka taa na kiti kama tulivyosikia. Na kwa kuwa basi huyu amekuwa mkarimu kwa nabii Elisha, kwa ukarimu wa kumpa chakula na kumjengea kama tulivyosikia, basi Mungu anambariki huyu mwanamke Mshunemi kama tulivyosikia, anampa zawadi ya nini? Ya mtoto kama tulivyosikia. Ndio maana Yesu amesema basi ukiwa mkarimu ukampa kikombe cha maji mtumishi wake, mjumbe wake halali wa neno lake, basi unapata thawabu. Tunaona pia na huyu pia amepata thawabu hiyo, Mungu amembariki, amempa zawadi ya mtoto. Naomba tumpe Mungu sifa na shukrani kwa hilo ambalo amelipata. Lakini pia wapendwa familia ya Mungu, katika jambo hilo pia na sisi pia tunalio kujifunza kutoka kwa huyu mwanamke Mshunemi, ukarimu huo ambao ndio Yesu ameagiza. Tukisoma pia maandiko matakatifu, tukiangalia pia kile kitabu cha Mwanzo sura ya 14 kuanzia ya 14 hadi kuendelea, tunamwona pia Ibrahimu alikuwa mkarimu kwa kuhani mkuu Melkisedeki kama tunavyosoma hapo. Na kwa kuwa alikuwa mkarimu, basi Mungu akambariki sana, akawa na mali nyingi na uzao mkubwa. Lakini pia tukisoma pia kile kitabu cha kwanza cha Wafalme ile sura ya 17, tunakutana na habari pia ya ule mwanamke mjane wa Sarepta aliyekuwa akiokota kuni, alafu basi nabii Eliya akamkuta akamwambia, naomba kaniletee maji ya kunywa. Akiwa anaenda akamwambia pia niletee na mkate. Lakini basi mama huyu kwa ukarimu wake, kwa utii wake kwa huyu nabii, basi akaenda na akamwambia, basi ukifanya kama nilivyokuambia, basi kwa kweli huo unga na mafuta hayatafanyaje? Hayataisha. Na ni kweli akaenda akamtengenezea huo mkate kama tulivyosikia, akampa. Basi na kwa kweli Mungu akamtendea muujiza, yale mafuta na unga havikufanyaje? Havikuisha. Na kuna mengine pia basi kwa ukarimu wake huo Mungu alimtendea pia mengine, ukisoma katika hicho kitabu cha kwanza cha Wafalme hiyo sura ya 17. Tunaona namna ambavyo basi alivyokuwa mkarimu kwa nabii Eliya na Mungu akampa thawabu, akambariki, akamtendea muujiza huo. Lakini pia tukisoma pia kile kitabu cha pili cha Wafalme pia tukisoma pia kitabu hiko cha pili cha Wafalme tunaona kuna mtu Alikuwa anaitwa Naaman, ambaye mwanzo alikuwa mkaidi kwa nabii Elisha, lakini baadaye alipojishusha akawa mnyenyekevu, akamtambua kwamba ni Mungu amemtuma, nabii wa Mungu, basi akamtii na akafanya jinsi ambavyo alivyoelekezwa, na matokeo yake basi Mungu akamponya nini? Ule ukoma. Lakini pia tukija kwenye Agano pia Jipya, kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 tunakutana pia na mwanamke mmoja, mama mmoja ambaye alikuwa anashona, mshonaji anashona nguo, jinsi ambavyo alivyokuwa mwema kwa wale mitume, hata basi baadaye alipokufa basi akafufuliwa. Tunasoma habari hizo katika kitabu hicho. Kumbe kwa kifupi, wapendwa familia ya Mungu, basi Yesu anachotuambia kwamba tunapokuwa karimu, kwa kweli tunapata thawabu, anatupa baraka na neema zake, kama ambavyo tunavyoalikwa kumwiga huyu mwanamke katika somo la kwanza, alivyokuwa mkarimu kwa nabii Elisha, akampa chakula, akampa na nyumba, akampa kitanda na kadhalika, na Mungu akamtendea makuu, akampa zawadi ya mtoto na wengine ambao tumesoma katika maandiko matakatifu. Kumbe wapendwa, tunaishia tu kumshukuru Mungu, lakini pia tunaishia pia kuliishi hilo na tukimwomba Mungu atujalie neema ya kuwa wakarimu. Mwambie tena jirani yako, ukarimu unalipa. Kwa hiyo tunapokuwa karimu, basi tunapata hizo baraka, tunapata thawabu kama ambavyo hawa alivyokuwa. Lakini pia hilo pia katika parokia yetu ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Uomboni, basi tunaliona hilo pia. Padre anapoenda kwenye misa ya jumuiya, baada ya adhimisho la misa ile ya jumuiya, kwenye ile ya wazazi au ni watoto au vijana, basi utasikia pale mwishoni, baada ya mambo yote, baada ya adhimisho la misa takatifu, basi yule kiongozi wa jumuiya basi anasimama pale anasema, basi padri, tunaomba upokee hii zawadi, tumekupa zawadi ya rangi ya nini? Ya kiatu. Maana yake ni hicho ni kikombe cha nini? Cha maji. Wanampa padri. Hata nakumbuka wiki zilizopita pia pale vijana wa mtaa wa Komrete kwenye ile misa ya jumuiya pia walifanya hivyo hivyo. Kumbe mjue mnapofanya hivyo basi mnapata thawabu. Naomba mjipongeze na muendelee hivyo hivyo. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo pia tunapokuwa karimu kwa Mwenyezi Mungu, sio tu kwa hao viongozi wetu na kadhalika, hata tunapokuwa karimu kwa kanisa lake tukafanya mambo mbalimbali. Kuna mambo mengine ambayo basi tunayafanya, hata jinsi ambavyo tunaoendelea na ujenzi wa nyumba yake kule Kigangoni, basi namna ambavyo unavyojitoa pia ukajinyima ukatoa chochote kwa ajili ya Mungu, basi unabarikiwa sana. Mwambie mwenzako unabarikiwa sana. Lakini pia sio tu kuwa karimu kwa wajumbe wa neno la Mwenyezi Mungu kama tulivyosema kuanzia Baba Mtakatifu mpaka ngazi ile ya jumuiya, viongozi wetu, lakini pia tunapokuwa karimu kwa binadamu wenzetu pia, iwe ni mzazi wako, iwe ni mlezi wako au ni jirani yako, unapokuwa mkarimu, basi ukarimu unalipa, unabarikiwa sana. Ni kijana umefanya majukumu mbalimbali huko halali, Mwenyezi Mungu akakubariki ukapata 200, ukapata 500, ni 1000 na kadhalika. Baada ya kumpa Mungu sehemu yake, basi ukatenga hapo, ukanunua labda ni sukari au ukanunua chochote au ukapeleka chochote kwa wazazi au kwa mzazi wako au kwa wale wanafamilia, wanapokipokea huwa wanashukuru, halafu wanakutamkia maneno ya nini? Ya baraka. Nasikia asante mwanangu, Mungu akubariki, unachotafuta ukipate. Na ndio maana tunapofanya hivyo basi tunabarikiwa sana. Kumbe tuombe basi sisi ambao ni watoto kwenye familia, yale majukumu tunayofanya yale Mungu akatubariki, basi tumkumbuke wa kwanza, tumpe sehemu yake, lakini pia basi tusisahau wale wanafamilia wenzetu, kuanzia wazazi wetu, basi tusitumie tu sisi wenyewe, tusijiangalie sisi wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako unafanya hivyo. Na tunawaomba na tunawakumbusha pia wale wazazi wetu, baba wa familia, mwanaume kwenye familia, iwe ni mama, basi hakikisha ile unafanya kazi halali na lile jasho libariki pia nini familia yako. Tumsifu Yesu Kristo. Libariki familia yako.
Mahali fulani nilikuwa nimewaambia wazazi wetu siku moja kwamba baba mmoja asubuhi kabisa kwenye saa 3 saa 4 amekaa mahali na safari, bia safari mbili, chupa mbili, alafu na supu ya kuku wa chapati nakula pale, lakini kwenye familia hajaacha hata shilingi 100. Ni halali au sio halali? Maana yake amejiangalia akasahau nini? Familia. Au mwingine labda au ni mama pale anafanya majukumu mbalimbali, basi anakula vizuri, basi moto ni nini, ni mfanya biashara huko, pale nyumbani, basi hajapeleka nini chochote, amejiangalia mwenyewe, inakuwa si halali. Alafu mtu anapoambiwa jamani, labda hakuna sukari, hamna hiki, basi anasema msiniingilie, msinipangie, mara imepanda imeshuka. Kumbe halali mnayoifanya katoka jasho halali, basi mkumbuke Mungu sehemu yake ya kwanza, lakini basi ile jasho lisikubariki tu pia, basi wakumbuke nini, libariki pia familia yako, wakumbuke wanafamilia, usijiangalie tu wewe peke yako. Ukarimu unafanyaje? Unalipa. Na ndio maana basi unapofanya hivyo, peleka chochote kitu pale nyumbani, sio ni sukari, ni chochote, wala wanaopokea wanakumbuka maneno ya baraka na pia wanakuombea. Lakini ukifanya kinyume chake, basi unajikosesha nini? Baraka. Kumbe ukarimu unafanyaje? Unalipa. Basi wapendwa familia ya Mungu, basi tunapomshukuru Mungu kwa hii Jumapili na maagizo ambayo amewapa mitume wake, ambayo pia ametupa na sisi, lakini pia na ile aliyomalizia juu ya ukarimu, kuwapa kikombe cha maji, kuwa karimu kwa jumba neno lake, na tukapewa mfano na ile ambalo kwa huyu mwanamke Shunemi ambaye alifanya kwa nabii Elisha, basi nasi pia tunaalikwa kuwa nini? Wakarimu. Ukarimu unafanyaje? Unalipa. Kwa karimu tutapata baraka na neema, tutapata thawabu, tutafanikiwa na mwisho tutapata tuzo wapi? Mbinguni. Tusifanye kinyume chake. Mwambie jirani yako na kuombea hilo. Ukarimu unalipa, na ukitendea mwenzako wema unalipwa nini? Wema. Tusifanye